Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Basi kadri utandawazi unavyoendelea kuathiri tamaduni za jadi, hofu imeendelea kutanda kuhusu kupotea kwa mila na desturi ya kizazi hadi kingine. Hata hivyo, katika juhudi za kulinda urithi huo, kituo maalum cha kuhifadhi na kutoa mafunzo kuhusu mila na tamaduni za jamii ya Wabantu kimeanzishwa katika eneo la Makoyo Kilome katika kaunti ya Makueni. Wadau wa utamaduni sasa wanatoa wito kwa Wakenya kuthamini tamaduni zao, wakisisitiza kuwa zina nafasi muhimu katika kujenga maadili mema, kuimarisha utambulisho wa kitaifa na hata kuendeleza mshikamano wa jamii. Tumpate mwanahabari wetu kando kambani, Brian Nzioki, na taarifa hiyo kwa kina.
Walisema mwacha mila ni mtumwa, na ili kujiepusha na utumwa huo, kituo cha kuhifadhi na kuendeleza mila za tamaduni za jamii za Bantu kimeanzishwa katika eneo la Kasikeu, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni. Kituo hiki kinatoa nafasi kwa jamii mbalimbali za Wabantu kuonyesha, kuhifadhi na kupokeza mila na tamaduni zao kwa vizazi vijavyo. Pia kinalenga kuwafunza vijana ambao wengi wao wameanza kupoteza ueledi wa utamaduni wao kutokana na mabadiliko ya maisha ya kisasa.
People can come here and learn about the culture as what they have seen today. They have seen all the culture activities. They have seen what people used to have in the past, the foods they used to eat.
Hapa wageni hupata fursa ya kujionea namna jamii mbalimbali zilivyoishi hapo jadi, ikiwemo aina ya makazi, vitanda, vyombo vya kupikia na mbinu za jadi za kuandaa vyakula kama muthokoi na uji wa asili.
Nyumba yetu ya Kikuyu ilikuwa ya mviringo kama vyenye unaiona, lakini hata ukiona pale ya roofing inaenda sharp juu ya vile kache yetu ilikuwa. Hiyo nyumba ya mviringo ni vile upendo wa Kikuyu iko.
Na kama vile mlikuwa mmezoea tunaenda Carnivore ama Casuarina Nomads. Hii maneno ambayo nimeona hapa nafurahia kuwa iko nyumbani.
Viongozi wa kidini waliohudhuria uzinduzi wa kituo hiki walisema mila na tamaduni zisizokiuka maadili ni nguzo muhimu katika kujenga jamii yenye nidhamu, heshima na mshikamano wa kitaifa.
Utamaduni tukianza kuukumbuka na tukianza kutekeleza, utasaidia jamii yetu, utasaidia watoto wetu wanapokuwa wao wanajua utamaduni wetu ulikuwa namna gani na unastahili kuwa namna gani, ndiposa tuweze kuhifadhi.
Tumejua watu wengi wameshindwa labda kulea watoto wao katika familia zao. Kuna vitu nyingi sana ambazo watoto wao hawajui, lakini kwa kupitia katika jambo kama hili, watu wakikuja hapa, watoto wao wakiongeleshwa, watu wazima pia wakiongeleshwa, kutakuwa na ule uwezekano wa watu kuwa na labda nidhamu.
Mbali na kuhifadhi urithi wa kitamaduni, kituo hiki pia kinafunga mbuni na ndege wa aina mbalimbali ili kuwavutia watalii ambao kando na kutazama wanyama hao wanapata fursa ya kujifunza historia na tamaduni za jamii za Wabantu. Brian Nzioki, NTV.